Kanisa la Tanzania. Tanzania wako Roma mjini Vatikani kwenye hija ya kitume kuanzia tarehe 14.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake ziwe nanyi nyote. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, ni wakati mwingine tena wa kuzungumzia masala mbalimbali ya dini, dunia na akhera yetu. Mungu ametupa akili na uwezo wa kufikiri. Ndugu zangu Waislamu, leo nitaanza na kipengele hiki. Kinaweza kikawa muhimu sana kwa Muislamu mwenye akili. Muislamu mwenye akili. Watu wajue si kila Muislamu anaweza akawa na akili za kufafanua mambo. Tusidanganye. Wako Waislamu uwezo wao kufikiri ni mdogo sana, uko chini chini mno, ambaye hata akiambiwa kula nguruwe anaweza akala akakwambia zote ni nyama. Baadhi, sio wote. Wako Waislamu wana uwezo wa kufikiri wakati kwa kati. Wako Waislamu wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri, mkubwa mno, anaweza akatoa vision yake hapa, jamii ikafaidika na uwepo wake. Hawa ndio Waislamu. Mungu kawasifu Waislamu ni watu wenye akili. Sasa Muislamu kutokuwa na mazingatio na akili, kwa kweli unaweza kuwatia Waislamu katika matatizo makubwa sana, makubwa sana. Sasa nataka leo niseme kidogo, Waislamu, ninapozungumza katika chaneli hii, watu wengi huwa wananielewa vibaya, wengine wanasema Mwaipopo mkali sana, Mwaipopo ni mtu wa kulaumu tu. Lakini haya ninayo kufundisheni na kukuelezeni, hata kama kwa sababu Waislamu tuna kasumba hii, huwa hatumkubali mtu mpaka afe. Yaani hiyo ndio kawaida yetu. Huwa hatukubali thamani ya mtu akifa tu ndio tunaanza kueleza mema yake na thamani yake. Kwa kweli ni watu wenye hasara kubwa sana. Tena ni hasara kubwa sana. Kwa nini hatutaki kukubali ukweli mtu anapokuwa hai kwamba bwana, unachokisema ni kweli, sasa mbadala wake tufanye nini? Mtu yote mwenye akili. Lakini usikimbilie kwamba mbona anapenda lawama, anapenda lawama. Zile lawama anazitoa kwa sababu gani? Why? Kwa nini iwe lawama tu? Tusidanganye watu kwamba eti Waislamu wakivaa kanzu na ndevu, wakifuga na vilemba na kofia kama hivi ndio Uislamu umekwisha. Never. Angalieni kizazi. Na nataka nikuelezeni, viongozi au kiongozi yoyote yule lazima aandaliwe. Waislamu hatuna utaratibu wa kuandaa viongozi. Sasa nimekuwa nikipigiwa simu na wengine wana comment, ukizungumza, na bahati mbaya wengi wetu Waislamu tunataka uongo. Wengi wetu, na hasa si Waislamu wa Kiafrika, tunapenda Uislamu wa propaganda. Uislamu huo kwa kweli tutasubiri sana, kama zama zile za shule ya maimamu Tanzania. Shule ya maimamu ilikuwa ni chombo ambacho kimekubaliwa na Waislamu baada ya kuisema sana BAKWATA kuwa haifai. Sasa kama BAKWATA haifai, mbadala wake nani anakuja? Shule ikasimama. Sasa nyewe mlituambia haifai BAKWATA, fanyeni yanayofaa. Waislamu tuko nyuma yenu, semeni mnataka nini? Shule hakuna ilichofanya, ni uharibifu. Wakasema BAKWATA haifai, ikaanzishwa baraza kuu na jumuiya na taasisi za Kiislamu, lilikuwa pale Kinondoni. Subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Lilishindwa hata kujifungua kuzunguka hata mikoa mitano. Ukienda Kibaha ulikuti, likabaki hapa headquarter. Bado Waislamu wakawa nyuma ya hilo baraza. Liko wapi? Limekufa mufilisi. Alipo. Sasa haya mambo ukisema Waislamu wengine wanachukia kwa sababu ni sehemu zao zilikuwa ni vitengo vyao vya kuhujumu dini. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu Muislamu lazima ya mambo yazingatie. Na tulipofeli ni kwenye kusimamia ukweli, kukubali ukweli. Na mtu yoyote mwenye akili timamu lazima afike sehemu akubali ukweli. Ndugu yangu Muislamu, nakupa mfano kidogo sana ambao unaweza, na ndio maana kila ninachokisema nakitolea mfano, inaweza ikakujenga kiakili hata kibusara. Juzi, wiki yote iliyopita ya jana na mpaka juzi, maskofu wa Roman Catholic nchi nzima wako Vatikani. Naomba mnisikilize ili mjiulize na tujiulize sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: hatoingia mmoja wenu Waislamu peponi mpaka mpendane, na mtopendana mpaka muamini.
Hivi watu waliopendana wanaweza kuwa makundi makundi kama sisi, lakini ukiyasema haya mtu analaumu, kazi ya kulaumu, kulaumu tu. Sasa kwani tusiyaseme haya nyinyi Waislamu? Yanahujumu dini. Yaani tukae kimya tu jamani, kweli? Kwa kweli mnatutia katika majaribu makubwa sana. Mnatutia katika mashaka baadhi ya mambo. Tena makubwa mno. Hii yote ni nini? Ili kuwahifadhi wale waharibifu wa dini, kuwahifadhi matajiri waliotaka kusapoti dini, kuwahifadhi wasomi wahalifu wa kidini waonekane wako right. Na hii ni katika dhambi Waislamu baadhi yetu ambazo ni dhambi mbaya zinatuhukumu kesho kwa Mungu, ni kuificha haki. Na Mungu anasema yaaminini yote yaliyoteremshwa yaliyoko pamoja nanyi, na wala msiwe watu wa kwanza kuyakataa. Msiuze maneno yangu kwa thamani ndogo ya kilimwengu, na wala msichanganye haki na batili, mkaficha haki wakati haki nyinyi mnaijua. Kazi yetu kubwa ni kuficha haki. Tunaficha haki sisi, hatutaki kuisema haki. Sasa pakipatikana mtu anaisimamia haki, inakuwa nongwa, inakuwa nongwa. Nakupeni mfano. Juzi maaskofu wote wiki iliyopita mpaka leo ninavyosema wako Vatikani. Maaskofu wa Roman Catholic wote wa mikoa yote ya Tanzania bara wako Vatikani, wameenda kwa Papa Francis ambao kwa imani ya Kikristo ni Baba Mtakatifu. Pale ndio kuna vikao vikubwa vyote vya kuamua Ukristo uende vipi, na kiongozi mkubwa wa Kristo duniani wa Roman Catholic ni Papa. Na bahati nzuri jana nimemuona mkuu wa majeshi Venance Mapeo, mstaafu huyu wa jeshi la wananchi wa Tanzania, yuko Vatican. Amekwenda kupewa cheti, amepewa cheti. Papa anamshukuru Mapeo, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa Tanzania, kwa kuusaidia Ukristo kwa asilimia kubwa wakati yeye yuko ndani ya jeshi la wananchi. Mnajifunza nini hapo Islam? Lakini kwa nyuma, kwa hali nyingine mimi nasema hivi, wallahi bila kusema ukweli, wala hakuna sababu ya kumlaumu Mapeo wala kumlani. Tena ni mtu mzuri ambaye anaifaa, kwa sababu anaonekana alikuwa katika misingi ya kusaidia imani yake. Ukimwona mtu anapata pesa au madaraka au cheo chochote cha juu, hataki kusapoti imani yake, basi huyo mtu mwangalie kichwa chake vizuri, hakiko sawa sawa. Mapeo hasa tena yuko sahihi kabisa. Na huyu Mapeo, tuseme ule ukweli wa Mungu, kwa sababu watu sio tunachukia tu watu bure wasiokuwa na ubaya na sisi. Mapeo wallahi billahi, ilikuwa hata wakati wa Maulidi, Mapeo alikuwa akichangia Maulidi zaidi ya milioni 20 peke yake anatoa. Mapeo ulikuwa ukimfuata hata ukiwa Muislamu kwa jambo lolote anasaidia. Ni Mkristo huyu. Kwa hiyo tusilaumu kuona amekwenda kule, ila tuchukue mfano. Je, Waislamu tunaweza tukakusanyika wote mashehe au wakakusanyika mashehe wa mikoa wote wakaenda Saudi Arabia wakaitwa na mufti wa Saudia? Ukisema hivyo mtu ambaye haelewi kwamba kwani Uislamu mali ya Waarabu, wewe una akili? Kwani umesikia Uislamu makao makuu yake unajua ni wapi? Sio dini ya Waarabu kweli, lakini kila kitu kina base. Hata vyama vya siasa, kila chama kina historia yake kilipoanzishwa. Uislamu headquarter yake ni Saudi Arabia. Pale Maka ndipo alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale Madina ndipo alipoenda kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vyanzo vyote vya ukweli na historia ya dini, maswahaba waliposimama, walipopigana, ukitaka Uhudi na kadhalika, lazima uende Saudi Arabia. Na hata mwenyewe Mtume angekuwepo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angekuwa yuko Saudi Arabia, ikulu yake ingekuwa pale. Waislamu wote duniani tungeenda kujisalimisha pale. Mikakati yote ya utawala, uchumi, nini ungeendeshwa pale. Leo toka mmezaliwa mlishawahi kusikia mufti wa Saudi Arabia amewaita Waislamu wa duniani Afrika ili waende pale wakakae wajadili maendeleo ya Uislamu na Waislamu katika nchi za Afrika? Mlishawahi kusikia? Acha Saudia sana, ukisikia Saudia yenyewe itatangaza mwezi na itawaambia watu wafunge na wafungue, na iwalazimishi. Nazungumzia Saudia yake. Acha Saudia, njoo Afrika, Tanzania. Ulishawahi kusikia Tanzania mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, maimamu wa misikiti wakakaa sehemu wakajadili maendeleo ya Uislamu? Bwana, mkoani kwako tutafanyaje, kwako tutafanyaje?
Lakini angalieni, igeni mfumo huu wa hawa Wakristo wako Vatikani, wanapanga mikakati namna ya kuendesha na kuhami Kristo wao. Sio dhambi. Kwa bahati nzuri wanasema Tanzania ni nchi huru, haijatukataza Waislamu kufanya maendeleo ya dini, tunaweza tukayafanya tu, na serikali imejiweka iko nje ya mamlaka ya kidini. Hebu tuwekee ndugu mwandishi huyu ili uone Vatican wanaendelea na shughuli gani.
Tarehe 4 mwezi Disemba mwaka 2021, Baba Mtakatifu Francisco alituma barua rasmi ya shukrani kwa mkuu wa majeshi ambaye kwa sasa ni mstaafu, Jenerali Venance Salvatore Mabeyo. Barua hiyo ikiwa ni mahususi kwa ajili ya kutambua na kuthamini mchango wake ndani ya kanisa la Tanzania. Sasa ninavyozungumza nawe, Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania wako Roma mjini Vatikani kwenye hija ya kitume kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2023. Hija hiyo ambayo kwa Kilatini inaitwa Ad Lumina Apostolorum Distatio, licha ya kuhudhuriwa na maaskofu wote wa majimbo kutoka Tanzania, Jenerali Venance Salvatore Mabeyo naye ameonekana kwenye msafara huo, ambapo pamoja na mambo mbalimbali yatakayofanyika pia watapata wasaa wa faragha wa kukutana na kufanya mazungumzo na Baba Mtakatifu Francisco. Kwa maana hiyo, huenda ikawa hii ni nafasi ya pekee ya Jenerali Venance Salvatore Mabeyo pia kukutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya kutambua mchango wake ndani ya kanisa, na akaona fursa hii huenda ikawa ni njema sana ya kukutana na kufanya naye mazungumzo. Basi kwa wakati huu nikupe fursa ya kufuatilia matukio mbalimbali yanayoonekana katika picha kufuatia hija hiyo ya Ad Lumina Apostolorum Distatio inayoendelea kule Roma mjini Vatican. Na hapa pia unapata nafasi ya kumuona General Venance Salvatore Mabeyo akisoma somo kwenye moja ya ibada ya Kiswahili ambayo ilihudhuriwa na maaskofu wote kutoka Tanzania pamoja na watawa ambao wanaishi kule Roma na kufanya majukumu yao kule Roma.
Nafikiri mmeona Vatican, hilo ni jopo la maaskofu na huyo ni Venance Mabeyo, anapewa cheti cha kazi aliyoifanya kulisaidia kanisa Katoliki kuliimarisha. Haya, nikuulizeni ndugu zangu Waislamu, watu wenye madaraka makubwa, wenye pesa nyingi, wenye elimu ya juu, mmeusaidia nini Uislamu? Mtu atasema sio lazima tuonekane. Ni kweli, sio lazima muonekane, lakini kuna mambo lazima uonekane kama kiongozi, kama tajiri, kama mtu unaisponsor dini, ili kutia amsha amsha na wale walioko nje na wewe wafanye kama wewe. Wapi tulishawahi kufanya jambo? Sasa mtu ukimwambia haya anakutukana bure. Oh, wewe kazi yako kulaumu. Lazima tulaumu kizazi kinachokuja kitakuja katika sura gani? Lazima tulaumu generation iliyoko nyuma yetu, watukufu wa Kiislamu, itaishi katika mazingira gani? Kama umoja hatuna sasa. Waislamu wa Burundi wajijue, Waislamu wa Tanzania wajijue, wa Uganda wajijue, wa Kenya. Wallahi na hapa Wakristo wana umoja wa Wakristo wa Afrika Mashariki, wana umoja wa Wakristo wa Afrika nzima, wana umoja wa Kristo wa kimataifa. Wakristo msione hivi. Linalomkuta linalohitajika kufanyika kwa Wakristo ni azimio linapitishwa la Afrika nzima au azimio la Afrika Mashariki. Sisi Waislamu wa Tanzania tujijue, wa Kenya wajijue, wa Uganda wajijue. Sasa haya usipoyasema unategemea nani ayaseme? Narudia, kuna methali moja Waswahili wanasema, mficha maradhi kifo kumuumbua. Kwa tutaendelea kudhalilika siku hadi siku, tutaendelea kupata dhiki na shida siku hadi siku, kwa sababu hatuna dhamira ya dhati ndani ya nafsi zetu za kunusuru Uislamu. Ili tunusuru Uislamu wa Tanzania, wa Afrika na dunia, lazima tukubali tulipokosea na tutamke kwa dhati na ndani ya mioyo yetu jua kwamba hapa tulikosea, sasa tunaamua kusimama hapa ili tuendeshe dini ya Mungu. Hatuna huruma. Huyu Venance Mabeyo inasemekana historia yake alikuwa anaizungumza siku moja. Kasoma kanisani, shule ya seminari, na alikuwa anataka awe padri, baadaye akashindwa, akaingia huku kwenye jeshi. Nionyesheni mtu mmoja ambaye msikiti wowote hapa Tanzania umewahi kusomesha vijana 10 au 20. Ipo kweli inajaribu kuchangia, lakini nafika mchango wenyewe inashindwa. Taasisi haziwekezi. Sasa haya lazima tuyaseme ndugu zangu. Yanaumiza, yanatia uchungu kwa sisi tuliotoka imani hiki tukaja huku. Wengine Wakristo wamekuwa, kwa nini unasema tu Biblia? Mimi sisemi Biblia kwa ubaya, nasema kwa kufundisha.
Na wewe kama unaweza kusoma Qur'ani, soma ufundishe. Kama unalizungumza jambo kwa ushahidi, liseme ulifundishe. Kwa ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, tuna matatizo makubwa sana. Na baya zaidi huwa hatukubali kuelezana ukweli. Tuna maneno ya kumwambia mtu, wewe kwa nini unasema hivyo? Wewe huna mabaya. Na wewe tuseme mabaya yako. Sasa imani mambo yake nini? Kama sio uhuni nini sasa? Wewe una maneno mabaya sana, kwa sababu na wewe tuseme mabaya yako. Hivi jamani, hata mahakamani tunakopelekwa, mnafikiri hakimu anayekuhukumu yeye hana mabaya? Unajua kuna vitu wakati hivi unafikiri hakimu yeye hana mabaya anayekuhukumu? Mfano hakimu anakuambia unakwenda jela miezi 6, umesoma naye labda shule primary au sekondari, mwenzako akachukua degree ya sheria akawa hakimu au jaji. Anakuhukumu unakwenda jela miaka 3. Anambia mheshimiwa hakimu, unanifunga mimi kwa kuiba mbuzi tu. Wewe mbona tulikuwa kwenye utoto mheshimiwa hakimu uliwahi kuiba kule hela kwa mama yako? Na wewe ufungwe bwana, unanionea. Wewe mbona ni wewe sio mtu safi hakimu, uliwahi kuiba? Itakuwa ni akili. Itakuwa ni akili. Na binadamu hahesabiwi madhaifu yake ya nyuma, anahesabiwa anavyotenda pale. Huwezi kujua mambo ya nyuma, mtu labda amefanya toba kubwa na Mola wake na Mungu amemsamehe. Wewe unasimamia hilo tu. Wewe tukajua ni kweli. Anaweza kuwa mtu na madhaifu mabaya aliyofanya nyuma, lakini akaambiwa kupitia vyombo hivi habari tunavyosema, mtu akajirekebisha, akalia kwa dhati ya kulia, akafanya toba ya kikweli kweli kwa Mola wake na Mungu akamsamehe. Sasa utakao unasimamia msimamo tu, uliwahi kuiba kwa mama yako, uliwahi kuzini siku moja na wewe, uliwahi why? Waislamu tusimameni, tukubali ukweli na tubadilike. Pili, tulitangaza dua. Watu wengi sana, wengi sana wamekuwa wakituma sadaka zao na wakiorozesha matatizo yao. Labda niseme kwa upana, matatizo yako aina tatu au aina nne. Wenye matatizo ndugu zangu, dua kwanza watu wajue. Kuna wengine mpaka wanataka kusema uongo, na kwa kweli tukiingiza uongo kwenye dua tunajiingiza sasa kwenye matatizo makubwa sana, makubwa mno. Tunaposema dua, dua ni maombi. Dua ni maombi ya kumwomba Mungu, kumlilia Mungu ili atusaidishie, atufanyie wepesi matatizo yetu. Kuna watu wanataka kuoa, kuna watu wanataka kuolewa, kuna watu wanataka watoto wao wafaulu shule, kuna watu wanataka kazi, kuna watu wanataka Mungu awape maisha ya duniani kesho akhera, kuna watu wanataka pepo tu, kuna watu wana mashetani wamelogwa vifungo, kila wakitafuta pesa wapati. Kuna watu wana maradhi ya kishirikina, wallahi billahi. Kuna watu kila akilima shamba hapati mazao. Kuna watu wamefanyiwa uchawi umevuruga maisha yao, kila akipata pesa haikai. Matatizo ni mengi sana ya kishirikina, ni mengi ya binadamu. Kwa tukasema kwamba matatizo haya ni mengi sana, yanataka utaalamu na utaratibu maalum wa kuombeana dua. Na nilisema mnaponiona mimi hapa msifikiri ni mimi kila kitu, itakuwa sio dini sasa. Yaani imamu uwe wewe, muazini wewe, mtu wa mawaidha wewe, mtu wa darasa wewe, huo msikiti umekuwa baba yako, sio msikiti wako, si msikiti wako. Na kwenye dini mimi huwa sina mchezo, semeni mkali, mpole, utajua mwenyewe utakaponiambia. Lakini kwenye dini mimi sina mzaha hata kidogo. Tufanye mzaha huko, lakini kwenye dini tusifanye mzaha. Na kuna watu wengi mambo mengine tunaferi tu kwa kuto watu kuwa na nidhamu kwenye dini. Mtu unakuwa Muislamu, mwenzako katika Uislamu, mama na baba Muislamu, lakini huna nidhamu kwenye dini yako. Kwa nini usipate mabalaa wewe? Kazi yako ni kuwachukia watu wanaofanya kazi ya Mungu. Kwa akili yako utabaki salama wewe? Kuna watu wana maradhi ya kisukari, presha, kansa, ukimwi, figo. Wallahi billahi tallahi, hakuna mwanadamu aliyeugua kama Ayubu alayhi salatu wassalam. Ukisoma surati Swadi, Ayubu aliugua mpaka akaoza mwili, lakini Mungu akamwambia uharakishe mguu wako, hapo maji yatatoka. Lakini mbona Ayubu alipona? Sasa wewe kansa yako hiyo, sukari yako, presha yako, ukimwi wako, TB yako, na maradhi ya moyo, una mikosi, una nuksi, huna kazi, ukishika pesa haikai, una mashetani, una uchawi, una mambo chungu mzima, vitu vinatembea mwilini, huna raha kabisa. Hivi kwa akili ya kawaida Mungu anaweza kushindwa kutoa haya? Mungu anaweza akashindwa kuyatoa haya kama alivyomtolea Ayubu yale matatizo, kama alivyomnusuru Musa akamwambia piga bahari maji yatagawanyika. She, Mungu atashindwa? Kama Mungu aliweza kumwangamiza Karuni, anapambana na nabii wa Mungu, Mungu atashindwa kumwangamiza shetani juu yako wewe? Basi tujengeni imani watukufu wa Kiislamu. Kuna watu wanapata matatizo, wengine wana laana za wazazi.
Na hili niwakumbushe ndugu zanguni, kama mtu ana matatizo na wazazi wake, wallahi billahi afanye haraka sana, hata kama tutamwombea dua namna gani haiwezi kukubalika. Wewe umekaa miaka 10 Dar, Mwanza au Arusha huko mjini, baba yako akija kwako, mke wako anakuambia muondoe baba ananuka, unamtoa. Muondoe mama, unamuondoa. Subhanallah, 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 Allahu akbar. Hakuna nabii hata mmoja alimdharau mama yake au baba yake. Wewe unamdharau mama yako baba yako, alafu useme utafanikisha duniani kesho akhera. Angalia hata manabii, ukimsoma Nabii Isa bin Maryam katika Qur'ani surati Maryam sura 19, anakwambia pale wakati bado mtoto mdogo, Mungu amenihusia kuwatendea wema wazazi wangu na nisimamishe sala na nitoe zaka. Mungu kamuhusia nabii wa Mungu awaheshimu wazazi. Wewe nani unayemdharau mzazi wako na mama yako? Subhanallah. Mama yako anashindia mahindi, wewe unakula kuku Dar es Salaam, unakula kuku Arusha mjini, Mwanza mjini, Mbeya mjini, hujali. Unamsemesha baba yako kwa kumkemea au mama yako, utapata wapi maisha? Hata ukiyapata, subiri tu, utakiona cha moto. Mkiwa watoto watano nyumbani, inafika sikukuu ya Idi, baba yenu anahangaika, anapata pesa, wallahi mnavaa watoto watano, mnakula chakula siku ya Idi, mnasaza. Leo mmekuwa watu wazima balobalo na madevu, wengine mmeolewa, mmeoa, watoto watano, mnashindwa nyinyi kumhudumia baba mmoja, mama mmoja, mnashindwa kuwahudumia wazazi wawili. Lakini nyinyi wakati mkiwa sita saba nyumbani kwa huyu baba na mama, yeye anajinyima, mama anajinyima, mnakula nyinyi watoto. Vipi nyinyi watoto sita mshindwe kuwahudumia watu wawili, alafu yeye peke yake baba aliweza kuwahudumia watu sita? Hamuoni nyinyi kwamba mna matatizo? Kwa inawezekana hata hivi navyo vinasababisha, jamani, tunapoingia kwenye dua mambo yetu yasipokelewe kwa haraka. Kama una mzazi wako umemkosea, muombe radhi mzazi wako, tuma sadaka yako tuweze kukuombea dua. La tatu, dua ni kitu muhimu sana, hakitaki uongo wala ubabaishaji. Kwanza muombaji mwenyewe, na hapa ndio nataka nisimame kidogo, Waislamu wajue, muombaji mwenyewe anaiomba dua, jambo la kwanza anatakiwa asimame kusali sala tano, tena kwa wakati tu anapotaka yeye. Jambo la pili, asiwe mtu wa tamaa ya pesa. Jambo la tatu, asiwe mzinifu. Jambo la nne, asiwe muongo. Jambo la tano, afunge sunna za Jumatatu na Alhamisi. Jambo la sita, ajitahidi sana kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kuamka usiku kumlilia Mungu, kwa sababu dua ni maombi ya kumwambia Mungu, wahurumie waja wako, umewapa mateso makubwa, mizigo uliyowapa ni mizito, hawana uwezo ya Rabbi wa kuipeleka mizigo, ila msaada wao ni wewe. Kuna watu wako Ulaya, kila wakifanya kazi hawafanikiwi, wakitaka kurudi Afrika inashindikana. Hawa wote tunaohitaji, tumesema utaratibu wetu ni huu: unatuma sadaka, sadaka yoyote ulionayo, kwa sababu isije kuonekana kwamba hii dua nao ni mtaji au ni biashara kwetu. La, sadaka ndugu zangu, Mtume anasema tibieni maradhi yenu ya aina yoyote kwa kutoa sadaka. Sasa tumesema kwamba sadaka ni kile ulicho nacho, ukiwa na 3,000, ukiwa na 2,000, ukiwa na 1,000, lakini isiwe chini ya 1,000 ndugu yangu. Sadaka hiyo ndio inafanya tuweze kupata hizi taa zote za kumulika studio, tuweze kulipa vijana wetu wanatusaidia hapa, tuweze kuweka bando ukatuona, tuweze kumsaidia shekhe anayesoma, na sio kisomo kimoja, wallahi billahi, ni visomo zaidi ya 6, masaa karibuni 5, mtu analia na Mungu anaonekana, na mtu amefunga. Tumesema unatuma sadaka yako, unamwambia Mungu wakati unatuma, Mungu, lengo langu mimi ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kwa sadaka hii ya Rabbi iwafikie wa mashekhe, jambo langu liweze kwenda. Unasendi sadaka yako, baadaye unaandika jina lako, mimi fulani bini fulani, niko mkoa fulani, niko nchi fulani, nina tatizo kadha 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 kadha, nimetuma sadaka yangu kiwango hicho. Unaiposti inakuja kwetu. Ninao majina ya watu wengi sana, wengi sana, wengi mno. Kwa watu mlioko nje, Ulaya, Amerika, Uarabuni, Omani na Afrika ya nje, hii namba ya WhatsApp mtaitumia kwa WhatsApp hivyo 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 kwa WhatsApp. Kwa wale ambao mko Tanzania hii na mikoani, hiyo namba mtaitumia kwa kawaida, sio WhatsApp. Utaitumia kwa kawaida kabisa. Hiyo ni Vodacom, ni M-Pesa. Kwa mtu wa ndani ya nchi usipige simu kwa kutumia WhatsApp, piga simu kwa njia ya kawaida.
Kwa watu wa nje, kama umenielewa, kama hujanielewa unaweza ukapiga. Kama umenielewa, haina sababu ya kupiga simu ukajipotezea bando, kwa sababu watu ni wengi sana. Tuma pesa yako, alafu insha Allah sendi matatizo yako, dua itasoma. Na kesho inshallah tutaifanya hiyo dua live na mtaona nyinyi wenyewe, na itakuwa na majibu, wallahi billahi. Kwa utaratibu wetu tumeusema ndio huo. Narudia tena, namba ya kutuma M-Pesa ni hiyo hapo, namba yetu ya M-Pesa. Sadaka haikasimiwi kwa sababu kwanza mtu ameugua muda mrefu, mtu ana matatizo, wengine hawana kazi. Ukimwambia leta 100,000, sasa hiyo 100,000 inakuwa kama unamtoza kodi vile kwenye dua. Na hii dua ni maneno ya Mungu. Hatukatai dua haina mtu hatakiwi kulipa anapofanywa kisomo, lakini sio kilipo cha namna hiyo shekhe, sababu hii sio biashara. Mungu anaweza akakatisha neema zake. Sasa wewe waombee watu hawafanikiwi, si unawatoza hela nyingi, imekuwa biashara na kata sasa. Kwa ndio maana tukasema kiwango kidogo, hata ianzie 1000, ukitoa 2000, 10,000, 20, hiyo itakuwa ni bora, lakini sio lazima sana iwe 20,000. Hata ukitoa 1000, 10,000, sadaka ni kile Mungu unachoona hiki nachotoa kwa ni sadaka njema ya kumridhisha Mungu wangu, na shekhe apokee ili afanikishe mambo yangu yaweze kwenda. Unatuma sadaka yako kwa M-Pesa, unatuma na message yako kueleza jina lako na matatizo yako. Majina nao mengi sana sasa hivi, lakini kesho, na dua hizi zinafanyika usiku, kisomo kinafanyika mchana, lakini kuna dua lazima zifanywe usiku, iwe isiwe, lazima zifanywe usiku. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunapozungumza mambo haya, Waislamu napenda sana watuelewe, watu watuelewe. Vijana wengi mnaharibikiwa kwa kuwatenga wazazi wenu, kufanya wazazi wenu ni deiwaka. Mtu hataki kumheshimu baba yake. Na nataka nikuelezeni kwa mara ya mwisho, mtu asikudanganyeni. Kuna watu hawatakiwi kudharauliwa katika maisha, wallahi billahi watallahi. Na akikulani unalanika tu. Mama yako na baba yako na watu wajinga sana, yaani watu wajinga tu. Anakwambia mimi ninayemwangalia ni baba yangu na mama yangu na mke wangu na watoto, ndio majukumu nao. Wewe kasome hata dini, hujui dini. Uislamu hakusema hivyo. Tena Mtume kenda mbali zaidi akasema hata rafiki wa marehemu baba yako unapaswa muheshimu na umsaidie. Mtume kenda mbali zaidi akasema dada yako, na ndio maana katika mirathi kaka unazidi, dada yako inapaswa umsaidie. Iwe unajua kuna dini na katika, jamani, msaada wa kusema namsaidia ni mtu baki, lakini ndugu yako ni majukumu, kama unacho kumpa ni haki yake, mpe. Mungu ametueleza na Mtume, sadaka njema inaweza kwa watu wako karibu. Kuna watu wana maisha lakini ndugu zake hawafaidiki na maisha yake, eti watu baki ndio yameona sehemu ya kuwasaidia. Huyu mtu hana akili, hamna kitu. Sasa kuna watu ambao hawapaswi kuwafanyia mzaha. Mama yako na baba yako ni watu muhimu katika maisha yako, hata maisha yangu, hata maisha ya nabii yoyote, hata mwanachuoni yoyote, ni watu muhimu. Mtu wa pili, mjomba wako. Mtu wa tatu, shangazi yako, baba yako mdogo, baba yako mkubwa, babu yako. Wallahi billahi tallahi, kaulizeni wasomi wote wa dini, hawa ni watu muhimu sana kwako, sana. Tena ushike adabu yako unapokwenda kwao, na kama unacho wasaidie, na ukiacha unapata dhambi na kwa Mungu utawajibika. Alafu ndo anafuata dada, anafuata mtoto wa dada, mtoto wa kaka, mtoto wa mjomba, mtoto wa, yani lazima generation unapopata maisha lazima uisaidie. Sadaka njema inaanza kwa watu wako wa karibu. Sasa bahati mbaya watu wengi sana kwa dharau na kujiona na kujifanyafanya, mtu akishasoma kidogo maneno matano ya Kiswahili, ya Kizungu, mawili ya Kiswahili, maneno sita ya Kiarabu, moja ya Kiswahili, yani aonekane tu mradi. Kumbe ni mambo ya hovyo tu. Hata ukijua Kiarabu paka ukageuza ulimi, kama huna hayo mambo ni kazi bure tu, ni kazi bure tu. Na katika maisha tujifunze sana kusahau tuliowasaidia, kusamehe waliokukwaza. Katika maisha tujitahidi sana kusamehe waliokukwaza, ni jambo kubwa sana, na kusahau uliowasaidia.
Huu ndio Uislamu. Hata katika Ukristo, nimalize na sala wa Kristo, wanasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wale waliotukosea. Wallahi ni maneno ya Wakristo, tena Katoliki na Lutheran mnaisali sana. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Na Yesu katika Biblia akasema, anayekupiga shavu la kushoto mwachie na anayekupiga la kulia mwachie na la kushoto, akunyang'anyaye kanzu mwachie na joho. Maneno ya Yesu, yani kusamehe ndiyo imani. Mtume alishafundisha mambo siku nyingi sana, siku nyingi sana alikuwa anasamehe watu. Na ushahidi, kuna mtu alikuwa anakuja kujisaidia nyumbani kwa Mtume, Mtume anazoa anaenda kutupa. Mtume anasali, kuna mtu kaja kamiminia mavi ya ngamia, matumbo ya ngamia. Mtume kainuka akaendelea na ibada, wala kumdhuru wala kunyosha mkono wake kumdhuru mtu. Hiyo ndiyo dini na huo ndiyo Uislamu. Sasa tutakuwa tunapata shida ya visomo, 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 dua, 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 lakini watu tunaotaka kumkaribia Mungu tuna makando kando. Ndugu zangu, katika dua hizi ambazo tunazoziandaa na sadaka hii tunayoihamasisha, basi Mwenyezi Mungu akawafanyie mambo yao wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waione haki waifate. Na sisi sote wasomaji, inshallah Mungu atupe imani na ustamilivu katika kazi zenye maudhi. Ni hizi zinataka uvumilivu sana, zina maudhi sana. Mtu anaweza kukupigia simu, umemwambia hivi, anakuambia hivi. Shekhe, tumesema kwamba unatoa sadaka yako, unatuma matatizo yako. Hiyo ni namba ya Vodacom. Ukiwa ndani ya nchi tumia, piga simu ya kawaida. Ukiwa nje ya nchi tumia WhatsApp. Mtu yuko ndani anatumia WhatsApp. Tumetoa hiyo picha ya Mheshimiwa Mapeo na maskofu wako huko, wala sisi wengine hatuna lengo baya. Mtu asitaka tujengea kwamba we mbona kila siku Katoliki, tunatoa kama mafundisho. Hata Mungu amemzungumza shetani ili watu wapate ibra, kamzungumza Firauni ambaye ni Farao watu wapate ibra, kawazungumza watu wema ndani ya Qur'ani ili watu tupate ibra, kawazungumza kina Karuni ili tupate mazingatio. Kwa sisi hatunayasema Waislamu mpate mazingatio. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, na tupunguze roho ya uchoyo ya kwa nini. Mungu mpa mtakaye na Mungu mnyima mtakaye. Mimi niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, wabariki Waislamu duniani kote, wake kwa waume. Utuondoshee matatizo na mitihani ya maradhi, utupe riziki ya halali, ya haramu usitupe Mwenyezi Mungu. Kwa utukufu wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.